Kilio cha uchungu kilisikika kutoka nyumbani kwa Mzee Msasa. Neema, mke wa Mzee Msasa, alikuwa akilia kwa uchungu mkubwa na kwa sauti ya juu sana baada ya kuona mwili wa mwanae wa pekee, Nia, ukiwa umelala chini, umetulia tuli na ukiwa hauna uhai. Haya yote ni baada ya Neema kufanya maamuzi magumu ya kutia sumu kwenye chakula ambacho alizani mke wa zamani wa mumewe, Vumilia, atakila. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kwa upande wa Vumilia, kile chakula kikaliwa na Nia, mtoto wa Neema na Mzee Msasa. Kila mtu alikuwa kwenye mshangao na mshtuko mkubwa. Masaa machache tu yaliyopita, Nia alikuwa mzima wa afya na alikuwa anasherehekea pamoja na watu wengine kwenye hii sherehe. Nini kimemkuta hadi sasa hivi haijulikani kama amefariki au amepoteza fahamu. Ni nini kimetokea? Miaka michache iliyopita, wakati Neema anaolewa na Mzee Msasa, alijua kwamba mumewe alikuwa na mke wa zamani ambaye jina lake aliitwa Vumilia. Kipindi Msasa anamuoa Neema, alimwambia kwamba ameshaachana moja kwa moja na Vumilia na hataki kumsikia kwenye maisha yake hata siku moja, kwa sababu mwanamke analaana yule na hana haiba ya kike. Kwa hiyo basi, Neema akawa na amani na ndoa yake na hakutarajia kuwa mwanamke huyo angerudi kwenye maisha yao kamwe, kwa sababu alimwamini mume wake kwa 100%. Lakini miaka 5 baadaye mambo yalibadilika na sio kwa uzuri. Ilianza kama uvumi tu kwamba Vumilia amerudi mjini, lakini baadaye Neema alimuona kwa macho yake mwenyewe akiwa amesimama na Mzee Msasa nje ya duka moja. Walikuwa wakiongea na kujichekeleza kama wenzi wa zamani ambao wana mpango wa kupasha kiporo muda sio mrefu. Haikuchukua muda mrefu kabla ya jirani yake mmoja hajachochea moto kwa kumletea maneno kibao ambayo kwanza ni ya ukweli, pili yalikuwa na ushahidi wa picha. Yule jirani alimwambia Neema kwamba hicho alichokiona pale dukani ni cha mtoto, yeye ndo ameshawaona mara nyingi sana. Muda mwingine wakiwa wanashikana shikana kama watu waliokuwa kwenye penzi jipya. Akamwambia Neema kwamba habari iliyoko mjini ni kuwa Mzee Msasa anataka kurudiana na mke wake wa zamani, awe na wanawake wawili au amwache mke wake wa kwanza ambaye ndo Neema. Yule jirani hakuishia hapo tu, aliongeza kwamba mwanaume akishaoa na kuzaa na mwanamke wa kwanza ni vigumu sana kumsahau, lazima watarudiana na watapasha viporo. Hayo maneno yalimuuma sana Neema, na Neema alihisi kupasuka kwa wivu, uchungu na wasiwasi. Neema uvumilivu ukamshinda. Yale maneno ya jirani na alichokiona kwa macho yake mwenyewe vilikuwa vinamuumiza sana kichwa. Akaamua kumuuliza mumewe kuhusu hili jambo. Mzee Msasa alipoulizwa alikana kama sio yeye, lakini alipoonyeshwa ushahidi wa picha alishindwa kukana. Akaona ni bora akubali aombe msamaha yaishe. Mzee Msasa akakubali kuwa ni kweli huwa anakutana na Vumilia na kuongea naye, ila alikana kata kata kwamba ana mpango wa kumuoa. Akadai kwamba Vumilia ndo anayemlazimisha warudiane, ila yeye hana habari naye. Neema aliposikia hivyo alimkasirikia sana Vumilia, akaona kwamba Vumilia ni kama mchawi anayetaka kumvunjia ndoa, na akaapa ni lazima ailinde ndoa yake kwa namna yoyote ile. Baada ya huo ugomvi kuisha, mambo yakawa yamekaa vizuri kwa sababu Mzee Msasa aliacha kukutana na Vumilia. Neema akajua yameisha, kumbe ndo kwanza yanaanza. Siku sio nyingi, Mzee Msasa akaanza kubadilika. Alikuwa na tabia ya kuficha simu yake zaidi na alionekana kupotelea kwenye mawazo mara kwa mara. Kingine, alikuwa hataki kutembea na mke wake barabarani na alikuwa hataki kulala nyumbani. Mke wake akimuuliza, madai yake ni kwamba mambo kazini sio mazuri na ndo maana yuko hivi. Neema alijua huu ni uongo tu, ni uongo uliotukuka. Akajua tu kwamba Mzee Msasa ameshaanza kukutana na ex wake tena. Siku moja Neema akasikia kutoka kwa mtu anayefanya kazi na mume wake kwamba Vumilia, ex wa mume wake, huwa anaenda mara kwa mara pale ofisini kwa mume wake, hasa majira ya usiku, na akienda wanaondoka kwa pamoja kwenye gari na kuelekea sehemu kusikojulikana. Neema alihisi kuchanganyikiwa.
Jioni ilipofika akamuuliza mume wake kuhusu hizo taarifa, lakini mume wake akakataa kata kata na kumwambia Neema kwamba akiendelea kusikiliza maneno ya watu ndoa itamshinda. Kiukweli Neema hakuridhika na maelezo ya mume wake, ila kwa sababu hakuwa na ushahidi akaamua kukaa kimya tu. Baada ya wiki kadhaa za mashaka na wasiwasi, Mzee Msasa na mke wake Neema walipokea mwaliko kutoka kwa mdogo wake Mzee Msasa ambaye alikuwa anafunga ndoa mwezi mmoja unaofuata. Neema alifurahi kwa sababu ni mtu anayependa sherehe na ni mtu anayependa kufurahi. Lakini furaha yake haikudumu hata kwa dakika 10 kwa sababu mumewe alimtaarifu kuwa Vumilia mke wake wa zamani na yeye atakuwepo kwenye sherehe. Neema aliposikia hivyo, tabasamu alilokuwa nalo likapotea ghafla. Akamuuliza mumewe, una maana gani kumwalika ex wako? Mzee Msasa akasema, mimi na Vumilia tuliachana kwa amani tu na bado ana mahusiano mazuri na ndugu zangu na wanampenda sana. Kwa hiyo basi kama wakimwalika usishangae. Neema akasema, sawa, mimi naelewa, lakini huo ukaribu mbona haukuwepo miaka yote tangu tuoane? Ni sherehe ngapi ndugu zako wamefanya na hawajawahi kumwalika? Leo huo upendo umetokea wapi? Kwani zamani walikuwa hawajui kama mmeachana kwa amani na walikuwa hawampendi? Nini kimebadilika? Mzee Msasa hakuwa na la kujibu hapo. Alichoamua ni kujifanya amekasirika na kuanza kumpayukia Neema na kuanza kumwambia kwamba asimletee wivu wa kijinga ili tu Neema akae kimya na asiendelee kumuuliza maswali. Alipoanza kupayuka, Neema akakaa kimya na majadiliano yakawa yameishia hapo. Neema alikuwa kimya, lakini kwa ndani alihisi damu ikimchemka. Kwa nini mke wa zamani anakuwa sehemu ya sherehe zao za kifamilia? Alikuwa wapi miaka yote? Kwa nini sasa hivi tu? Jibu alilolipata ni kwamba aliyemwalika Vumilia ni mumewe na sio kwamba ndugu zake wanampenda wala nini. Mumewe ndo alikuwa bado anampenda Vumilia. Mambo yalipomuia mazito, Neema alimueleza rafiki yake wa karibu Hilda kuhusu hiyo hali. Hilda aliposikia hivyo alikasirika sana, maana hata yeye mwenyewe aliwahi kutokewa na tukio kama hili na sasa hivi mumewe amerudiana na mke wake wa kwanza na yeye ameachwa kwenye mataa. Kwa hiyo basi, hiyo stori imetonesha vidonda vyake. Hilda akamwambia Neema kwamba usikubali huyo mwanamke akuharibie ndoa yako hivi hivi. Chukua hatua. Ukinyamaza utashtukia amekuwa mke mwenzio, au kibaya zaidi umeachwa, ameolewa yeye. Usiku huo baada ya Neema kuongea na Hilda, alikuwa anawaza ni hatua gani ataichukua, maana kama Hilda alivyosema, anaweza akajikuta anaachwa na mumewe anachukuliwa hivi hivi. Kwa hiyo basi, akaja na bonge la mpango. Alipanga kutia sumu kwenye chakula cha Vumilia. Siku ya sherehe ilipofika, Neema alikuwa tayari amejipanga kutekeleza mpango wake. Alihakikisha anakaa kwenye mstari wa wagawa chakula, haswa kule mwishoni ambako anagawa matunda, maji pamoja na vinywaji vingine. Wakati wa kula ukafika. Neema alikuwa ameshaandaa vitu vyake vyote na tayari alikuwa kwenye foleni ya kugawa chakula. Alikuwa ameiweka hiyo sumu kwenye kipande cha barafu ambacho alipanga kukitia kwenye glasi ya juisi ya Vumilia. Baadhi ya juisi zilizokuwa pale ni juisi za matunda za kutengeneza na zilikuwa zimewekwa kwenye galon za lita 5. Kwa wanaotaka ziwe za baridi zaidi walikuwa wanawekewa vipande vya barafu. Neema alikuwa anajua kwamba Vumilia anapenda juisi za kutengeneza, sio za madukani, na anapenda vitu vya baridi, kwa hiyo ataomba barafu. Hivyo basi akatumia hiyo nafasi kumwekea sumu. Hatimaye Vumilia akafika kwenye foleni ya juisi. Neema akampatia juisi na kumwekea ile barafu yenye sumu. Vumilia akatoka na kwenda kula, huku Neema akibaki na tabasamu moyoni. Hiyo sumu ilikuwa inategemewa kufanya kazi ndani ya kama masaa 2 hivi, lakini cha ajabu masaa 2 yakapita na Vumilia alikuwa haoneshi dalili zozote zile za kuumwa. Neema akashangaa, akaanza kuchanganyikiwa, akahisi labda kuna kitu amekosea. Akiwa bado kachanganyikiwa na anajiuliza, mara akasikia makelele kutoka upande wa pili.
Akaenda kuangalia ni nini kimetokea. Alipofika eneo la tukio hakuamini macho yake. Mwanae wa pekee Nia amelala chini, povu likimtoka kinywani, akipumua kwa shida sana, na baada ya dakika kadhaa aliacha kupumua, akawa kama mtu aliyepoteza maisha. Neema alihisi kuchanganyikiwa. Alihisi anaota ndoto mbaya. Akatamani aamke kwenye hii ndoto arudi kwenye uhalisia anaotamani. Alijua tu ni ile sumu aliyokusudia kumwekea Vumilia, maana dalili zake ni hizi hizi. Shida ni kwamba imekuwaje hadi mwanaye akainywa hiyo sumu badala ya Vumilia? Ukweli ni kwamba Nia anapenda sana barafu, na alipomuona mama yake alipozificha, akamsubiria mama yake akaondoka, halafu akaingia kwenye kile chumba kilichokuwa na ile friji. Akafungua, akaichukua barafu iliyokuwa kwenye kibakuli akala, halafu akachukua barafu nyingine akairudishia kwenye kibakuli bila kujua amechukua barafu yenye sumu. Na hivyo ndivyo Nia alivyokula sumu ambayo ilikuwa imepangwa kumwekea Vumilia. Neema alikuwa amesimama katikati ya kundi la watu akishuhudia jinsi binti yake anavyotaabika kwa shida. Alikuwa ameganda, hajui aseme nini wala afanye nini. Ghafla sherehe iligeuka msiba. Watu waliokuwa wakifurahi walianza kuchanganyikiwa. Haraka haraka watu waliokuwa na magari kwenye ile sherehe wakamchukua Nia na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Hali ya Nia ilikuwa ni mbaya sana, ila kwa bahati nzuri walikuwa hawajachelewa sana kumpeleka hospitali. Kwa hiyo basi iliwezekana kuokoa maisha yake, ingawa ilikuwa kwa tabu sana. Kwa upande mwingine, polisi walitaarifiwa kuhusu balaa lililotokea kwenye ile sherehe na uchunguzi ukaanza juu ya kilichomtokea Nia. Watu wengi walikuwa wanahisi ametiliwa sumu, lakini hawakuwa na uhakika ni nani amefanya hivyo. Baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba aliyefanya hivyo ni Vumilia, lakini wengine walikuwa wanapinga kwa sababu hawaoni sababu gani Vumilia angefanya hivyo. Kama alikuwa na shida na mume, angeweza kumtia sumu Neema, siyo mtoto wake. Baada ya hali ya Nia kuwa nzuri, Neema alienda kituo cha polisi, akajisalimisha, akaeleza yote yaliyotokea na kukiri kila kitu. Polisi walibaki mdomo wazi. Ila ndo hivyo, imeshatokea na mtuhumiwa ameshajisalimisha na amekubali kila kitu. Kwa hiyo basi, Neema akapelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi ya jaribio la mauaji. Ila kwa kuwa alijisalimisha na hakusumbua vyombo vya sheria, adhabu yake ikapunguzwa, akatumikia miaka 2 tu. Baada ya lile tukio, Vumilia alishukuru kunusurika kifo, lakini hata hivyo alijisikia vibaya na kuhisi kwamba kitendo cha yeye Baada ya lile tukio, Vumilia alishukuru kunusurika kifo, lakini hata hivyo alijisikia vibaya na kuhisi kwamba kitendo cha yeye kuendekeza ukaribu na mzee Msasa ndio kimeleta haya yote. Ni kweli mzee Msasa alikuwa anataka warudiane, lakini yeye hakuwa tayari. Kwa hiyo Vumilia akaamua kukata mawasiliano yote na mzee Msasa, kitendo ambacho mzee Msasa hakupenda kabisa kwa sababu alikuwa anataka kurudiana naye. Basi Nia akatibiwa, akapona hadi akahudhuria kesi ya mama yake. Baada ya miaka 2, Neema akaachiwa huru na kurudi uraiani, ila kwa bahati mbaya mumewe ambaye alikuwa ni mgonjwa wa kisukari alikuwa ameshafariki, kwa sababu tangu mkewe afungwe aliacha kufuatilia matibabu inavyotakiwa, jambo ambalo kipindi mke wake yupo alikuwa analisimamia sana. Kwa hiyo basi hali yake ilikuwa mbaya, akawa amefariki. Neema alipoachiwa huru, cha kwanza kabisa alimuomba mwanae msamaha kwa kumsababishia majanga kiasi hicho. Cha pili, alimtafuta Vumilia na kumuomba msamaha pia, kitu ambacho Vumilia kilimshangaza sana kwa sababu aliamini yeye ndo anayetakiwa kumuomba msamaha Neema, sio Neema kumuomba msamaha yeye. Kwa hiyo wakasameheana, yakaisha. Neema akahama alipokuwa akiishi yeye, mumewe na mwanae na kwenda kuishi sehemu nyingine na mwanae Nia. Tumefika mwisho wa simulizi yetu, asanteni.